Gilly Bonny Online TV.
Anatuambia sisi wanaume hebu tuangalie mfukoni hata kama tuna 10,000. Ana adabu huyo? Mama zangu ambao ndio naenda kuwapigania bungeni wameniamini dogo janja. Anaenda kuambia nyi wanaume wa CCM au wake zenu wanawake wanaume wawili, eti kisa wamevaa kanga ina picha ya Magufuli. Sasa niwaambie, nendeni mkamwambie yeye mume wake wa pili nani? Mbowe au katibu mkuu wa Chadema? Amejitambulisha kama yeye ni mbunge wa viti maalum. Ndugu mgeni rasmi, tunajua Chadema kama sio hawara shakumsi matusi. Kwa kiongozi wa juu wewe upati ubunge viti maalum. Sasa aende akawaambie yeye mume wake wa pili ni nani? Lakini ndugu mgeni rasmi amekuja hapa anawadanganya watu kwamba atawapa umeme, ni muongo. Yule ana uwekezaji pale Dodoma kisasa, ana hoteli amejenga kwa milioni 200. Kwanza niwaulize, kama yeye anawapenda wanachemba, kwa nini ule mradi asiujenge wilaya Chemba akaajiri vijana wa Chemba? Nashangaa vijana wenzangu, na nyie mnamsikiliza, yani kama anawapenda kweli, ile milioni 200 si angeweka mradi hapa Chemba? Kwa nini? Kama anadanganya, mimi nitawakodishia magari nikaonyeshe. Lakini wakati anajenga ile hoteli, yeye alishindwa kupeleka umeme. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na kudumu, alinifuata mimi kuomba nimsaidie apate umeme. Mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti nilimpigia meneja wa mkoa, ndio akavutiwa umeme. Anaweza kuleta vijijini umeme huyo? Kwa hiyo yako mengi, lakini nitakuja kuwaeleza huko kwenye kata zenu. Yule ni muongo. Nyie kama sungura mmeshamshika mguu, Moni ndio mbunge sahihi, akasaidiane na Magufuli, akasaidiane na Majaliwa ili Chemba yetu ing'ae. CCM oye! Ukija kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Magufuli alisema kabisa, mimi niko kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Alipoapishwa tu bila kujua kwenye benki kuu ana fedha kiasi gani kilichoachwa na mwenzake, akasema anapitisha elimu msingi bila malipo. Mpigieni makofi Magufuli. Leo hii serikali kila mwezi inatoa zaidi ya bilioni 24. Tunaposema elimu bure sio kwamba hakuna malipo yoyote, ila Magufuli kwa niaba yenu wanyonge anatoa hela ili kwenda kuwasomesha watoto wenu. Shule zina gharama, walimu wanatakiwa kulipwa mishahara, chaki za kufundishia, si ndio jamani? Mwanaume yule akasema sitaki kuona mnyonge anaambiwa alipe ada wala michango. Uongo ukweli? Lakini tumeona ili kuinua ubora wa elimu yetu isiwe tu elimu bora, madarasa yanajengwa, matundu ya vyoo yanajengwa. Uongo ukweli? Sekondari zinaboreshwa. Na kuna wenzetu hawa, mzee huyu wanazidi kuhangaika. Unajua sasa hivi kutokana na nidhamu ya matumizi ya fedha, na mwanaume yule kasema mimi nikifanya maendeleo sitaki kunyanyasika, nitafanya kwa fedha zangu mwenyewe. Wanamfatafata, tunaomba tukusaidie. Benki ya Dunia wakataka kutupa mkopo kwa ajili sasa wanafunzi wamekuwa wengi kutokana na elimu msingi bila malipo, tukawa tuna uhaba wa madarasa. Benki ya Dunia ikasema tuwapeni fedha. Yuko kiongozi mmoja wa chama fulani ambazo rangi zake zenyewe hazina bashasha kama kijani na njano, si unajua imekaa kama yanga yanga vile. CCM hoye! Chama chake kina rangi za zambarau na nyeupe, na tunajua si waumini mara nyingi kwenye misibani ndo msiba ni ibada, lakini ndo hivyo, kifo hakizoeleki. Uongo kweli? Lakini kaenda kule akazuia, sababu ndo muone watu wapokuwa majuu. Eti oh, mtoto akipata mimba haruhusiwi kusoma. Wewe mtoto akipata mimba huko mtaani, wewe utataka hata aingie nyumbani kwako? Utataka hata aingie nyumbani kwako? Ina maana hata miiko na maadili yetu wapinzani hawapendi. Wanataka kutuletea vitu vya hovyo. CCM oye! Kwa hiyo yako mambo mengi yamefanyika katika sekta ya elimu.
Rais wetu. Lakini tukija kwenye afya, ndio maana tunasema huyu ni rais kavunja rekodi. Ameingia madarakani, hospitali za wilaya ziko 70. Lakini mwanaume kwenye utawala wake amejenga hospitali za wilaya zaidi ya 71. Mpigeni Magufuli makofi. Amekuta vituo vya afya kama 180 na kitu. Kwenye miaka 5 amejenga vituo vya afya zaidi ya 480. Huyo sio rais wa rekodi jamani? Tuseme ukweli. Hospitali za rufaa za kanda 5 mpya mwanaume Magufuli amejenga. Hatuna sababu ya kumuunga mkono kweli? Lakini sio tu anajenga. Kituo cha afya kinapewa milioni 400 kinajengwa, hapo hapo mwanaume anatoa milioni 250 vifaa tiba viwekwe. Nani kama Magufuli kwenye afya? Tukija kwenye sekta ya madini, kwa maana ya rasilimali zetu, alisema kwa uchungu, nchi hii imeliwa kweli kweli. Uongo kweli? Na akasema baada ya kuwafunga mafisadi na kuwafutilia mbali, lazima nihakikishe rasilimali zetu zinabaki kwa manufaa ya sisi wenyewe. Kwa hati ya dharura alileta marekebisho ya sheria. Wapinzani walitubeza wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wakasema ndo hapa mnataka kuiuza nchi. Sasa mshangae, mwanaume yule tukapitisha sheria, leo hii madini ya nchi yetu ni ya kwetu, na ndio maana tunaona fedha hizi zinafanya kazi. Nani kama Magufuli? Anatuambia sisi wanaume, hebu tuangalie mfukoni hata kama tuna 10,000. Ana adabu huyo? Mama zangu ambao ndio naenda kuwapigania bungeni wameniamini dogo janja. Anaenda kuambia nyi wanaume wa CCM au wake zenu wanawake wanaume wawili, eti kisa wamevaa kanga ina picha ya Magufuli. Sasa niwaambie, nendeni mkamwambie yeye mume wake wa pili nani? Mbowe au katibu mkuu wa Chadema? Amejitambulisha kama yeye ni mbunge wa viti maalum. Ndugu mgeni rasmi, tunajua Chadema kama sio hawara shakumsi matusi. Kwa kiongozi wa juu wewe upati ubunge viti maalum. Sasa aende akawaambie yeye mume wake wa pili ni nani? Lakini ndugu mgeni rasmi amekuja hapa anawadanganya watu kwamba atawapa umeme, ni muongo. Yule ana uwekezaji pale Dodoma kisasa, ana hoteli amejenga kwa milioni 200. Kwanza niwaulize, kama yeye anawapenda wanachemba, kwa nini ule mradi asiujenge wilaya Chemba akaajiri vijana wa Chemba? Nashangaa vijana wenzangu, na nyie mnamsikiliza, yani kama anawapenda kweli, ile milioni 200 si angeweka mradi hapa Chemba? Kwa nini? Kama anadanganya, mimi nitawakodishia magari nikaonyeshe. Lakini wakati anajenga ile hoteli yeye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.